Kwanza lazima ujue maana kutaka kumwandika huu mfanyikazi, na pia la muhimu ni kujua tabia ya huyu mfanyikazi na anatoka kwa familia gani, na yeye kama ashawahi kufanya kazi ingine ya nyumbani, unaweza kaa naye chini umuulize kama ashafanya kazi yote ya nyumbani na alifurahia vipi na nini kilimchukiza kwanza.
Naam.
Ndio umlete karibu, umwelewe vizuri, kwa sababu ukiwa na mfanyikazi ni mojawapo umemuingiza katika familia yako, humchukulii kama mtu wa kando sana. Manake kila leo ukimweka mfanyikazi kama ni mtu wa kando, ndio unaona visa vingi vinatokea. Unataka umzoee mfanyikazi, umjue tabia yake, ujue akikasirika unakuwa karibu naye, unamwambia ukichukia usinyamaze nalo, sema. Kama ni mzee, kama ni watoto, mimi nitawahi kulirekebisha. Na pia mambo mengi unamwambia asizoeane sana na mzee wa nyumbani, yaani unampatia sheria zako kabla mjaingiana sana. Manake ukimwacha azoeane na mzee, ndipo pale mambo ya madharau yatatokea, mambo ya chuki yatatokea. Na pia kuhusiano kwa watoto, kama wewe ni mzazi ule una watoto, sio kumfanya ule mfanyikazi ndiye awe mama wa wale watoto. Unataka hata wewe mwenyewe kwa nafsi yako kuwa karibu na watoto wako sana, ndio pia yeye utamvutia ule upenzi wa kupenda wale watoto. Na pia unampatia ruhusa ambapo kama kuna jambo litatokea kuhusu watoto asilijamazie, akae chini akwambie, mama, mimi nikimwambia mtoto jambo hili na hili hanielewi. Unawakalisha pale chini na unamwambia ule mtoto ndani ya nyumba, huyu tunawaita maanti, ndio tunawavutia we karibu na sisi.
Naam.
Namwambia huyu ni anti yako, akikwambia kitu unafaa uelewe na usikie. Naye pia unakaa chini unamueleza kumleta pale, ulimleta kama ndugu yako, kama umemleta kama mnatoka pamoja. Kwa hivyo tusaidiane kulea watoto, ni kama wake na ni kama wako. Wanapokosa asiwaadhibu kupita kiasi. Na kama ni mtu hasira, unajua kazo, kuna wafanyikazi wengine hawapendi kupiga wakaumiza, lakini ni sisi Waafrika tunapoandika wafanyikazi hatuwapeleki hospitali tukajua wana matatizo gani.
Naam.
Kama vile huu bwana alisema, wengine wana presha, na mtu wa presha, presha ikiwa juu, ukimletea tu chochote kile kiko karibu nacho anaweza kukupiga nacho. Kwa hivyo ndio unapata wafanyikazi wengi watu huwa hawajaelewa na kuwasoma.